Na mtazamaji, ni kutoka katika lango kuu la kanisa la St. Peter lililoko Oysterbay. Katika ibada ni mahali ambapo inafanyika ibada ya aliyekuwa rais wetu wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye alifariki toka Machi 17, 2021 kwa tatizo la moyo. Mtazamaji, baada ya kuondoka rais wetu, aliyekuwa rais wetu na kuteuliwa rais mpya wa taifa letu la Tanzania, na jana tarehe 19 apishwa rasmi Mheshimiwa Samia Suluhu kuwa rais wa taifa letu la Tanzania, na akaweza kutoa maelekezo juu ya ratiba nzima itakavyokuwa ya mazishi, lakini pia kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Na baada ya kutangaza hivyo, aliweza kutoa taarifa kwamba tarehe 20 ya leo mwili utaletwa hapa katika kanisa la St. Peter kwa ajili ya ibada fupi, na lakini pia baada ya hapo leo viongozi wa kiserikali watapata nafasi pia katika uwanja pale, uwanja wa Uhuru, kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa rais wao mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini Machi 21 siku ya kesho, mtazamaji, wananchi pia wanaweza kupata nafasi kwa ajili pia ya kuweza kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wao mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambapo tarehe 23 wananchi wa tarehe 22 wananchi wa Dodoma pia watapata nafasi hiyo pia ya kuweza kutoa heshima za mwisho, na ambayo pia imetangazwa kuwa ni siku ya mapumziko kwa taifa zima. Lakini pia Machi 23 watapata nafasi pia wakazi wa Mwanza kuweza kutoa heshima zao za mwisho, kuweza kumwaga aliyekuwa rais wao mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini pia tarehe 24 mwili utawasili Chato kijijini pale alipokuwa alikozaliwa rais wetu, aliyekuwa rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na familia pamoja na ndugu jamaa na wananchi wa pale watapata nafasi ya kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wao mpendwa. Lakini tarehe 25 itakuwa ndo safari yake ya mwisho kabisa ya kwenda kumpumzisha aliyekuwa rais wetu kipenzi, aliyekuwa baba kwa wengi. Lakini hatuwezi kuzungumza lolote kikubwa kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu alivyosema kwamba wakati huu ni wakati ambao taifa tunatakiwa kuwa na umoja na upendo, kushikamana katika kipindi hiki cha maombolezo ya siku 21 kuomboleza kwa ajili ya aliyekuwa rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Astarehe kwa amani. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba wote tulioko ndani tutulie, kuanza kutoka mwili, na kama watakutoka basi tutokee mlango wa nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana.
Na mtazamaji wa NYTV kutoka katika kanisa la St. Peter Oysterbay, mahali ambapo aliyekuwa rais wetu wa Tanzania Rais John Joseph Pombe Magufuli, katika kanisa hili ndipo alipokuwa akisali enzi za uhai wake, na leo hii imefanyika misa fupi kwa ajili ya kumwenzi, ibada fupi ambayo imefanyika mahali hapa katika kanisa hili, na wakati huu ibada hii fupi ikiwa imehitimishwa, tayari sasa kuweza kuondoka hapa kuelekea katika uwanja wa Uhuru, ambapo leo kwa mujibu wa rais wetu wa Tanzania sasa Samia Suluhu Hassan, na ya kwamba tarehe ya leo ya tarehe 20 itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya viongozi kuweza kuaga na kutoa heshima za mwisho pale katika uwanja wa Uhuru. Watazamaji wetu wa NYTV, ukiwa unaona wananchi wakiwa wamejitokeza kwa wingi kuweza kufika katika ibada hii, wakiwa na majonzi, wakiwa wanamlilia aliyekuwa rais wao mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wakati huu ni mwili wa aliyekuwa rais wetu wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ukiwa unatoka hapa katika kanisa hili la St. Peter lililoko Oysterbay, tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya viongozi wetu wa kiserikali kuweza kupata nafasi nao ya kuweza kutoa heshima za mwisho. Na kwa mujibu wa ratiba, mtazamaji, kama ambavyo alitangaza rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mtazamaji, alitangaza kwamba leo tarehe 20 itafanyika ibada hapa katika kanisa hili la St. Peter na baadaye kuelekea katika uwanja wa Uhuru. Lakini wananchi pia wamepewa nafasi hiyo kwa tarehe 21 ya kesho ili waweze kuja kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wao. Mtazamaji, ni vilio vikiwa vimetawala katika kanisa hili la St. Peter hapa. Mwili ukiwa unaondoka hapa, mtazamaji, wananchi wakiwa katika hali ya majonzi makubwa wakimlilia rais wao aliyekuwa rais wao wa Tanzania. Kama ambavyo tunajua alikuwa ni rais wa wanyonge. Ndio maana watu wako katika hali ya majonzi wakishindwa kujizuia juu ya hiki ambacho kimelipata taifa letu la Tanzania.
Baba, natembea tukilinga kwa ajili yako Baba. Okoa Baba, unatuokoa Baba, unajua kusikiliza Baba.
Kanisa la St. Peter, mahali ambapo imefanyika misa ya aliyekuwa rais wetu wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, wananchi wakiwa wamejitokeza kwa wingi katika eneo hili, mtazamaji, kama unavyoona, na viongozi mbalimbali, ili kuhakikisha wanaweza kufika kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya aliyekuwa rais wao ambaye ametutoka toka Machi 17 kwa tatizo la moyo. Mtazamaji, tarehe leo ya tarehe 20 baada ya kutoka hapa katika kanisa hili la St. Peter, kwa mujibu wa rais wetu alivyotangaza jana Mheshimiwa Samia Suluhu. Baada ya kutoka hapa tutaelekea katika uwanja wa Uhuru na ambapo viongozi wetu wanaweza kupata nafasi leo ya kuweza kutoa heshima kwa aliyekuwa rais wao mpendwa, lakini pia kwa wananchi pia wameweza kupata nafasi kwa siku ya kesho tarehe 21 ambapo pia wanaweza kufika kwa ajili ya kwenda kutoa heshima zao za mwisho. Na wakati huu kama unavyoona mtazamaji, mwili sasa ulio gari likiwa linaelekea katika viwanja vya Uhuru, mtazamaji, kwa ajili ya viongozi sasa kuweza kwenda kupata nafasi na wao ya kwenda kutoa heshima za mwisho.